Wananchi wa wilaya ya Longido, tarafa ya Enduimet, ambao ni kutoka jamii ya Kimasai, wameungana na baadhi ya wenzao waliokumbwa na kadhia ya kutaifishwa kwa mifugo yao ikiwemo ng'ombe na mbuzi, ambalo tukio hilo linadaiwa kutekelezwa tarehe 22 ya mwezi wa 7 2022, ambapo shauri hilo lilifikishwa mahakamani tarehe 12 ya mwezi wa 7. Katika kuunga mkono wenzao waliotaifishiwa mifugo yao, jamii hiyo ya Kimaasai imejikusanya ili kuweza kuwapatia mifugo tena wale wote wanaotajwa kufilisika na uchumi wao kuyumba baada ya ng'ombe zao kuuzwa na uongozi wa mkoa wa Kilimanjaro. Mifugo iliyotaifishwa ni mbuzi 964 pamoja na ng'ombe, lakini kwa umoja wao jamii ya kifugaji eneo hilo imeweza kutoa mbuzi 472 na ng'ombe 200 ikiwa ni awamu ya kwanza.
Basi kwa tukio linaloonekana hapa mbele ni baada ya wale wafugaji ambao wameuzwa mali yao na serikali. Lakini baada ya kuuzwa mali jamii ya Kimasai wakiwa na malaigwana ni wao wa mila walikaa chini na kuona watoto hawa hawawezi kukaa bila kupewa angalau kufuta machozi, ili watoto wao wanafunzi waweze kuendelea, lakini nao wao waweze kuendelea katika hali ya kupata chakula na mahitaji mengine ambayo inawawezesha baada ya kukosa yale mifugo ambayo yameuzwa na serikali. Walichukua uamuzi wa kutoa kifuta machozi, ng'ombe na mbuzi anayoonekana hapo mbele walitoa kama zawadi kwa wale walioathirika baada ya serikali kuuza mifugo yao. Kwa hiyo walitoa mbuzi 472 na ng'ombe hizo inazoonekana hapo ambao ni sawa na ng'ombe 400, 200. Na bado wanaendelea kuwasapoti wenzao ili basi maisha yao yaweze kuendelea, kwa sababu walipata janga ambalo hawajatazamia. Walilia sana machozi, wengine walipata pressure. Lakini kwa zoezi inayoelekea hapo mbele, baada ya kuona mifugo, wale waliopata pressure walipata nafuu, na wale ambao ni walikuwa mahospitali katika kuuguzwa kwa ajili ya ugonjwa walipata nafuu. Kwa hiyo tunawashukuru sana wazee wa mila ya Kimasai, Malaigwana ni wote na vijiji vyote ambao wamewezesha kutoa mifugo haya ili maisha ya kaya zile ambao wameachwa maskini iweze kuendelea. Kwa kweli walipata athari. Kuna wazee ambao walikuwa ni wazee wakubwa walipata pressure. Kuna watoto ambao kwa kweli walikuwa wanasoma wamesitishwa na masomo yao, hawajaendelea tena. Kwa hiyo wamepata athari kubwa sana. Kuna watoto waliopata kashakoo baada ya kuuza mifugo hawajapata maziwa, lakini kuna wengine kabisa mpaka sasa hivi tunawatafuta walipo. Walitoroka kwa ajili ya hasira, hatujui walipo, tunaendelea kuwatafuta.
Kwanza nimefurahi sana na kufarijika kuona ni kwa jinsi gani jamii hii ya kifugaji wameshikamana katika jambo hili muhimu. Ilikuwa ni jambo gumu sana, na kwetu kama viongozi ilitupelekea wakati mgumu kuona watu ambao walijitahidi kwa miaka kuhakikisha kwamba wanakusanya rasilimali zao, siku moja wakitupwa kwenye umaskini wa kupindukia. Vijana au wazee hawa ni hakuna ubishi kwamba walikuwa wanasomesha watoto, na kama mnavyojua desturi na mila zetu wa Masai, tunategemea kwa asilimia 99 ufugaji. Maana yake unavyotaifisha mifugo ya wafugaji ama ya jamii ya Kimasai, unategemea kwamba wale watu lazima watalala njaa, lazima watoto washindwe kwenda shule na mahitaji mengine ya kibinadamu. Kwa hiyo kimsingi tuliona kwamba wenzetu wa mkoa wa Kilimanjaro hawakutufanyia jambo jema, lakini baada ya sisi kuona sasa na kugundua kwamba wenzetu wanapitia katika wakati mgumu, tulihamasisha na kuungana na viongozi wa mila kwenye maeneo yetu kuhakikisha kwamba tunaisaidia au tunasaidia wenzetu ambao wamefikwa na majanga, na hatimaye tumeweza kuchanga mpaka leo mbuzi 400 karibu na 70 na bado zoezi linaendelea na zaidi ya ng'ombe 100. Kwa hiyo tutagawa hawa kwa awamu ya kwanza. Awamu ya pili tutapaza sauti kwenye maeneo mengine, kwa sababu hili limefanyika katika vijiji 11 zinazounda tarafa ya Enduimet, tarafa ambayo sisi madiwani hawa tunatoka. Kwa hiyo tuliona kwamba, lakini kwa bahati nzuri na kwa busara sana, wenzetu wa wilaya sio kwa maana ya vijiji viwili walituunga mkono na wameleta zaidi ya mbuzi 100 kwa ajili ya kuunga zoezi hili mkono. Zoezi haliwezi kuishia hapa. Kwanza hatukubaliani na maamuzi yaliyotoka. Maana yake tutazungumza na wanasheria wetu ambao tunao ili waweze kuwasilisha kusudio mahakamani na hatimaye tuweze kupeleka mahakama ya rufani kwa ajili ya kukata rufaa ya jambo lililotokea. Lakini wakati tunasubiri hayo ya kitaalamu yakiendelea, Basi tukasema tuwafute wenzetu machozi kwa kuwachangia mifugo kwa maana ya mbuzi na ng'ombe ambao mnawaona hapa mbele.
Na sisi kwa mila, mtu anapopata janga lazima tupeleke kilio kwake, tuokoe maisha isiathirike, kwa sababu ni ndugu yetu, lakini pia tunajua kwamba maisha itakufa. Kwa hiyo kusudi hili malaigwana ni wa mila, tukiitikia kauli zao, tumeamua kabla ya maamuzi ya sheria zingine ambayo inaweza kusaidiwa, sisi tuwasaidie wenzetu, kwa sababu hatuwezi kuishi bila kuwa na ndugu. Na kama mtu aliamua kuuza ng'ombe zao, sisi tu machozi yetu na kilio kusudi ni kufidia maisha pale ambayo tunaweza. Ila hatuchangi kwa raha, tunachanga kwa kilio. Hatuchangi kwa raha, tunachanga kwa kilio. Sio kwamba tuna rasilimali nyingi, tunachukulia sisi ni ndugu wa pamoja. Kwa hiyo tunatangaza kwa vyombo husika, msaada hii tutaendeleza kuokoa, lakini tutaendelea kulilia serikali kwamba kilichofanyika sio sahihi.
Kama sio watu wangu hapa, ingekufa na watoto wangu. Mimi sina bwana. Mtoto wangu ni serikali yangu anasomesha mpaka sasa hivi. Ntakilarerogi. Enkofi sasa tunaenda ofisi yangu tunalia mtoto wangu amefaulu akasomea. Kama sio ile mwenyekiti yetu, watoto wangu nakaa nyumbani hamna baba yake. Sio mimi sina baba, watu wote hamna, wasee wengi sana. Watu wameisha mali yake yote. Sisi natoa shukurani kwa hii watu wote, watu wote. Hii wote nasimama hapa. Nashukuru sana. Nashukuru sana. Mwenyekiti yetu emekufa kama sisi, emekuja kulia kama sisi. Sisi tunakaa hivi hivi, hamna ng'ombe, tunakaa hivi hivi. Mimi sina bwana. Mtoto wangu anaenda kibarua, naacha hiyo ng'ombe yote emekuja kubeba na hii mwezenu.
Ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.